Budget. Hii budget ni ya kimapinduzi. Hii budget, mwenyekiti, tunaweza kusema ni ya kimapinduzi au kwa lugha nyingine wanasema transformational budget. Imetuonyesha mwelekeo mzuri mno, na ukiangalia dhima ya mpango wetu ni kujenga uchumi shindani na viwanda. Mwenyekiti, hiyo ina maana kubwa mno, kwa vile uchumi shindani hatushindanishi sisi mazao yetu au hatushindanishi mashirika yetu hapa, lakini tunashindana globally, tunashindana dunia nzima. Kwa hiyo uchumi wetu tunapouangalia kibajeti, tuangalie sisi, je, ni sehemu gani ya dunia ambayo tumeimega na nchi yetu inahakikisha kuwa inakuwa na ushindani ambao ni mzuri. Ukiangalia hii budget, mwenyekiti, kwa kweli hilo kwa kiasi kikubwa imekidhi. Ukuaji wa GDP imeonyesha kuwa katika kipindi cha COVID nchi yetu tulifanya vizuri, lakini hata hiki kipindi tunachokwenda ukuaji wa asilimia 5.3 ni wa juu kuliko nchi zote za kusini mwa jangwa la Afrika. Na hiyo rekodi ni kubwa sana mwenyekiti, ukilinganisha na wastani wa asilimia 4 tu, ambao ndio nchi zingine zote asilimia 4, sisi tuna asilimia 5.3. Na ukiangalia utulivu wa shilingi, na huu utulivu wa shilingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kuangalia kwa mazoea tulizoea kuona exchange rate ya dola ilikuwa inalingana na bei ya petroli kwenye kituo cha mafuta, lakini leo hii mafuta ni zaidi ya 3,000, lakini exchange rate ni shilingi 2,300. Ina maana Benki Kuu na serikali kwa jumla wanafanya vizuri mno. Kwa hiyo hata ile imported inflation nayo bado haijatuathiri kwa kiasi kikubwa. Kilimo kinaajiri asilimia 65 ya Watanzania, lakini kilimo kinachangia asilimia 25 tu ya uchumi. Kwa kweli mwenyekiti, huo uwiano sio mzuri. Huo uwiano sio mzuri. Haiwezekani Watanzania zaidi ya asilimia 65 wachangie tu asilimia 25 ya uchumi. Hiyo siyo dalili nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza serikali iangalie pamoja na bajeti ya kilimo kuongezeka kutoka bilioni 294 mpaka karibu bilioni 953 kama sikosei na 54. Ongezeko hilo ni kubwa mno, ni mara tatu. Kwa hiyo tunategemea ya kwamba contribution, mchango wa kilimo uende mara tatu, na ukienda mara tatu nchi hii itakuwa imefika mahali pazuri mno. Mchango wa kilimo ulikuwa mdogo kwa sababu ya ufanisi, lakini tunashukuru kwa mpango aliyokuja nao waziri wa kilimo, unatuonyesha kuwa unaweza kututoa hapa tulipo. Mwenyekiti, nalisema hili kwa sababu bila kuhakikisha kuwa kilimo kinatutoa hapa tulipo, nchi yetu itakuwa ni maajabu tukipata hayo maendeleo tunayoyafikiria.